Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Unajua, licha ya leo kuwa na Simba Day, lakini Yanga wapo Port Harcourt, Nigeria kwa ajili ya kucheza mchezo wao marudiano wa raundi ya awali klabu bingwa Afrika dhidi ya River United. Lakini kubwa ambalo lilikuwa gumzo ni kwamba Yanga wanadai walitaka kufanywa hujuma baada ya Matchcom kuambia kwamba wachezaji wanne wa Yanga wana corona, hivyo hawaruhusiwi kucheza, ambaye alitajwa mwanzoni ni Feisal Salum, akatajwa Yacouba Songne, Tonombe Mukoko pamoja na Diarra yule goalkeeper wa Yanga ambaye tuliambiwa mwanzoni hadaka mpaka mishale. So Yanga baada ya kufight na kuangalia mtandaoni katika maabara ya Nigeria, wameonyesha wachezaji hao wako sawa na sasa ni rasmi Diarra, Mukoko, Feisal, Yacouba wote watacheza mchezo huu wa leo ambao bado dakika chache kutoka sasa kuanza. Kwa haraka haraka nikusomee tu kikosi cha Yanga ambacho kimetangazwa muda huu baada ya mvutano hapa na pale na lawama za hapa na pale, ni kwamba golikipa ni Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Aden Sale, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Tonombe Mukoko, Jesus Moloko, Bangala, Heritier Makambo, Feisal Salum na Yacouba Songne. Wakati sabu akiwa ni Ramadhani Kabwili, Paulo Zawadi Mauya, Abdalla Shaibu Ninja, Deus Kaseke, Farid Mussa, Yusuf Ambundo na Saido Ntibazonkiza. Hicho ndio kikosi Yanga ambacho kinaingia kucheza muda huu hapa. Wachezaji hao sasa hivi wako sawa na inaaminika baada ya kugundua kwamba zile zilikuwa labda hujuma. Hii ni Ayo TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo. Mchezo huu unatajwa kwamba hautaonyeshwa sehemu popote kwa sababu River United wenyewe viongozi wao wamekataa na wala hautatangazwa, wamezuia. Kwa maana hiyo, kaa karibu na Ayo TV na millardayo.com kupitia peji zake zote za Instagram, Facebook na Twitter ili uweze kupata habari zote na matokeo ya kila tukio linaloendelea.